Mpaka sasa hivi ninavyoiona Young Africans, central defensing midfielder sijamuona. Yaani Aucho ni kama anazidishiwa tu majukumu. Inatakiwa patikane kiungo mkabaji kwa uharaka iwezekanavyo. Upande wa striker ni hivyo hivyo. Nadhani Kungu ni mtu ambaye na Musonda ni watu ambao unaona kama inatakiwa waondoke tu klabuni. Hamna wanachokideliver. Idadi ya magoli waliofunga kwenye ligi, klabu bingwa, hamna cha maana.
Hamna cha maana.
Tuingie sokoni tupate mchezaji.
Turahisishe kwenye orodha yako. Unafikiri kama unapitisha panga kama shabiki wa Yanga, panga lipite wapi na wapi na wapi?
Naam. Golikipa anastahili Atola yao kwa namba 2 inatakiwa abaki. Dickson Job na Baka wabaki, lakini tunahitaji beki wa kati mwenye height kidogo, kwa sababu tunapoenda mfano kama CAF ni sehemu ambayo tunakutana na watu wenye maumbo makubwa, maana yake set pieces kwetu sisi ni adhabu. Tumeangalia mechi nyingi hata msimu uliopita. Kwa tunahitaji pia hivyo. Nadhani kama yule Gift Fred upande wa defense line ndo wa kwanza kuondoka nadhani.
Gift Fred. Kwa hiyo Gift Fred aondoke. Mwingine?
Gift Fred aondoke, Matlasi Makudubela na pia aondoke.
Makudubela.
Yes.
Namba 6.
Ameshashindwa kudeliver, yani hata nafasi kwenye klabu hapati, michezo ya ndani, kimataifa. Maana hamna cha maana.
Kwa hiyo Makudubela aliwe kichwa.
Aliwe tu kichwa.
Mwingine?
Gift Fred.
Gift Fred shamtaja tayari.
Yes.
Kwa hiyo umemtaja Gift Fred, umemtaja Skudu, mwingine?
Yes.
Konkoni.
Konkoni anatakiwa aondoke.
Hafiz Konkoni aliwe kichwa.
Yes. Hata na winga wetu yule Mkongo yule.
Moloko.
Moloko, Jesus Moloko pia anatakiwa aondoke.
Moloko anatakiwa asepe.
Yes.
Wanne hao. Mwingine?
Hao nadhani kwa upande wa kimataifa wakipungua au nadhani sio mbaya. Timu itapata balance.
Wakipungua hao. Si mbaya.
Walau tupate sasa maingizo mapya ambayo pia yatatupa msaada hasa kwenye michezo ya CAF Champions League.
Champions League.
Waje wachezaji wenye possession, wenye kujua kufunga at least kuliko tuna foreigners ambao wamekuja kutuongezea kitu afu bado wanakaa nje, hata klabuni hawapati nafasi, hamna delivery wanaoifanya ndani ya kikosi.
Mnaweza mkapata kitu.
Lakini pia kuna wachezaji wa ndani ambao mimi naona imekuwa kama ni hawana msaada na timu kwa ninavyoona.
Kama
Wakina Jonas Mkude, wakina Gift Fred, wakina Mauya.
Na Fres, Zawadi Mauya.
Mauya ni kiuhalisia kwa sababu klabu iende mbele. Tuna michezo ya ndani na ya nje. Waache nafasi nadhani.
Waache nafasi.
Wachukuliwe vipaji vingine kwenye ligi yetu ya ndani.
Ng'andu.
Oa, bwana, kwanza mimi napingana nao ndugu zangu. Hao wachezaji ambao wanawataja wao kipindi cha Nabi, Nabi alikuwa anawatumia. Morocco Nabi alikuwa anamtumia. Kocha wa Yanga Gamondi ndo anafanya Yanga iwe na kikosi kidogo, kikosi finyu. Wakati Yanga sisi hatuna kikosi finyu. Si Yanga tuna kikosi kipana. Sawa ndugu yangu. Gamondi yeye anaamini kwamba akianza na first 11 ile ile kama kwenye kiungo hapo kufanya sababu ni ngumu. Wakati huo kuna akina Mudathir Yahya fanya kazi kubwa sana kwenye kiungo, anazidiwa na yuko peke yake. Kwa nini asianze na Mudathir Yahya basi na Aucho pale chini? Utaona timu inakuwa na shape mzuri. Hata wanasema Morocco aache. Morocco sio wa kuachwa.
Naona George anaitamani Michael. Anatamani Mike,
Morocco sio wa kuachwa ndugu yangu.
Unajua ni kama maji tushavulia nguo. Sharti tuyaoge.
Kwamba muishi na Gamondi.
Kama tumeamua kuishi na Gamondi, inabidi tufanye mabadiliko makubwa ya wachezaji.
Kwa hiyo muishi kulingana na mahitaji ya Gamondi.
Naam, basi tumtoe Gamondi. Kama tunaona kwamba wachezaji ni wazuri, tunaweza kuperform tukiwa nao.
Kwani okay.
Tumtoe kocha, tumweke kocha mwingine ambaye ataweza kutumia wale wachezaji.
Kwa hiyo Ng'andu anasemaje?
Mimi nasema Yanga sio makubwa kama wanavyozungumza hawa. Ni baadhi ya wachezaji kwenye namba 9 ambaye Konko lina hajaonyesha kiwango kizuri. Kwa Skudu Makudubela mchezaji sio kucheza Yanga. Yeye tunamuingiza wakati Yanga tushashinda show game. Sasa tutaki hivyo, yule ni South Africa sio Mtanzania. Yale mambo takiwa wao kina Mkane, sio mtu wa nje. Pia tupate winga moja kwa ajili ya Skudu Makudubela, tupate na beki mmoja wakati nafasi ya Gift Fred. Sasa tuna mapungufu makubwa kihivyo kama anavyozungumza ndugu zangu. Yanga ndo ile ile. Aliondoka Nabi, aliondoka Mayele, Morrison, Juma Shabani, yani Kibanga. Sio wachezaji wa
Joff.